Bana.
Hivi Mkule, mimi niulize swali.
Eh.
Kama Yanga wanadai vipi kuhusiana na zile tuzo binafsi? Wale wachezaji na wenyewe walikuwa wanapewa madai yao, au ndo na wenyewe watakuja waibuke waone sasa huu ndio muda wa sisi na kwenda kudai, au walikuwa wale wanapewa wanabakiza tu bingwa kupewa pesa yake?
Mm. Wale kwa wachezaji manyota wa mchezo na nini?
Let's say nyota wa mchezo anavyopewa pale baada ya mechi, anapewa ile nini kubwa, ile bango kubwa, baada ya pale anapewa hapo hapo au
Ah, wale. Eh, eh,
Mfano wa hundi.
Huu ndiye
inachukua muda gani?
mfano.
kwamba nao waseme
Jojob, labda unaweza
Sasa ile
Mi sijui.
ukatusaidia. Sasa unawasimamia wachezaji labda.
Eh?
Sasa wachezaji wa
sasa kama watakwambia kweli.
Eh.
Sasa kama umepewa tunajua tu.
kwa sababu hichi ni kitu ambacho nimeangalia
Ila ujue niwaambie kitu.
Eh.
Moja kati ya kitu ambacho tunapaswa kujua ni kwamba
Bwana CEO wa Mbeya City bana hajui
nisikilize sasa Mkule.
hajui vipi sasa mwenyewe kakwambia anajua.
zawadi.
Nisikilize basi Mkule.
Yeah, hajui bwana.
Umesikia?
Kwa majibu yake hajui bana.
Ambacho tunatakiwa kujua,
CEO amekula nyoya.
Ah.
umesikia Mkule?
Eh.
Ambacho tunatakiwa kujua sisi pamoja na hata wasikilizaji ni kwamba
Mm.
swala la kwamba mtu akipata ubingwa au mtu akiwa mchezaji bora, zawadi yoyote yule kwenye mpira wa miguu, sio Tanzania tu, mataifa mengi sana zawadi zinaweza zikadelay. Sio kuchelewa kama ambavyo zimechelewa sisi, lakini kudelay huo uwezekano upo, kwa sababu masuala ya malipo ya kifedha haya kuwa kunakuwa kuna delay,
Mm. Mm. Ni kawaida.
mchakato,
kuna mchakato. Kwa hiyo kuna delay inaweza ikatokea kutokana na mfumo pengine na vitu vingine vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo sio kama yes.
Lakini sio kama haijulikani.
Sio kwamba haijulikani kama ambavyo sisi haijulikani, si ndio?
na waga hata wenzetu haizidi kusema misimu mitatu kama kwetu.
Misimu mitatu sio delay hiyo.
Umeona?
Hiyo ni kama mtu hataki kukupa.
Ah.
Ndio nasema.
Hivi wewe kwa mfano mtu wewe unanidai mimi shilingi 5,000. Ikishapita miezi miwili tu kwanza, huyu jamaa hataki kunipa hela. Sasa miaka mitatu rafiki yangu.
Ah, unaangalia na kipato, unaangalia na kipato chake. Unaangalia na kipato chake.
Kwa kama ana kipato kikubwa
Alafu ukishaona kipato, unajua kipato huyu ni kweli namdai 200,000 na kweli huyu ni mtu ambaye anaweza akawa anakunja mshahara wa 500,000, 200,000 ameshindwa kunipa kwa miezi 7.
kweli anashinda kunipa huyu.
Ah,
Haiwezekani.
Unajua kwenye hili Mkule, hao wengine wote watakupa majibu, utaona kama wana majibu husika, kwa sababu hao wamenufaika katika ile pesa ya, kwa sababu katika ile milioni 255 ilikuwa inasaidia usafiri na gharama za malazi.
huyu hakutaka huyu. Mm. Mm. Mm.
Kwa uwezekano walikuwa wanapata usafiri vizuri kutoka point A kwenda point B na mahala pa kufikia pa kulala na kwenda kwenye viwanja na kurudi.
Eh. Mm. Mm.
Ile pesa ndio ilikuwa na mgawanyo hivyo yani kwa vilabu hao.
Eh, ndio. Eh.
Kwa uwezekano wao walinufaika kwenye maeneo hayo mawili. Ndio maana wanasema kwamba sisi tulikuwa tunafahamu.
Mm.
Umeona? Sasa kama wao walikuwa wanafahamu, ambaye mtu mwenyewe kaenda mpaka anachukua ubingwa hajui ni shilingi ngapi.
Mm.
Nyinyi mnafahamu hau? Hilo ni swali pia ambalo mimi najiuliza, hawa wanafahamu vipi ikiwa wameishia nusu wakati bingwa yeye kafika mpaka fainali hajui?
Ila mimi jamani.
Kule
Mimi jamani,
Mm.
tusonge mbele.
Bwana, malizia wewe.
naomba tu nimalizie kitu kimoja Mkule. Hivi tunakubaliana kwamba michuano ya CRDB Federation Cup, michuano ya ligi kuu, kile ni kitu ambacho kina public interest, si ndio?
Ndio.
Mm.
Yaani ni kitu ambacho hatakiwi mtu kujifungia na yeye akaamua kila kitu kuhusiana na hiyo. Na kama hata akiamua tunapaswa kujua kwamba ameamuaje ili sisi na sisi labda tutoe maoni yetu, si ndio?
Ndio.
Hivi kwa ambacho mpaka sasa hivi kipo kwenye hii michuano ya CRDB Federation Cup. Mimi, wewe, Jojob, Rosemary Manumbu, Spodo, sisi ni umma.
Mm.
Tunaweza kusema kwamba ile ni mali yetu. Hatujui kuhusiana na kila, yani na vitu vingi sana kuhusiana na hiyo michuano, hatujui.
Eh.
Tunaweza kusema hiyo ni mali yetu.
Unajua Steve, sisi mpira wetu
Kwa hiyo
Eh.
tulishafeli kuanzia mwanzoni yani. Unaona kwa mfano sasa ili tuanze upya ndio hapo ulisemaga sasa kama haya
hatutakiwi kufeli tena sasa. Yanatakiwa yatokee kama haya.
Mm.
zifanyike reform mpya, kwa sababu tunazungumzaga hapa ligi za wenzetu Mkule, wewe nikikuuliza hata mshahara wa Haaland unamfahamu?
Mm. Lakini sasa uombe Mungu zisiondoke na watu.
Kwa sababu wenzetu tunafuatia. Leo tunazungumza hapa kimataifa.
Tunarudi.